Kujaza wadhamini katika mikoa 10, alau mimi nikiwa Zanzibar, tulichukua zile fomu tukazipeleka Tume ya Uchaguzi ili waweze kuzipitia, na ndivyo walivyotuelekeza, kama mnataka zileteni fomu tuzipitie tuone kama kuna makosa yoyote ambayo mnaweza kusahihisha. Na kweli tulizipeleka, na kwa bahati fomu zile zote zilikuwa zimejazwa vizuri, ila palikuwa na kasoro moja kidogo katika fomu ambazo tulikwenda kuapa kula kiapo kwa jaji. Kuna ukurasa mmoja ulikuwa haujajazwa, haujatiwa saini. Kwa hiyo ikatubidi tuchukue hatua pamoja, tuko Dodoma na jaji ambaye alituwezesha kuweza kula kiapo alikuwa Dar es Salaam. Ilibidi nimtume kijana Mohamed aje mpaka Dar es Salaam usiku, na bahati jaji akawa anamsubiri, ikaenda kurekebishwa na akaweza kutumia usafiri usiku ule ule kuweza kuzirejesha. Kwa hiyo tumerejesha fomu, fomu zimekaguliwa, fomu zimethibitishwa kwamba tumetimiza masharti, tukateuliwa kuwa wagombea. Sasa ilikuwa mimi nirudi jana, lakini nikasema ngoja tusubiri mpaka shughuli zote ziwe zimekamilika. Baadaye ikawa imetokea ruma, sio ruma yake, mitandao ya kijamii tunafahamishwa kwamba tumewekewa pingamizi. Sisi hili na hili hatuna kama tumewekewa pingamizi, kwamba Tundu Lissu katuwekea pingamizi. Tukaenda Tume ya Uchaguzi kama saa 11, 12 jioni kucheki, je, pana pingamizi yoyote? Kufika kule tukaambiwa kwamba kweli Tundu Lissu kaweka pingamizi ya uteuzi wa kuwa mgombea urais. Sasa na kwenye mitandao ya kijamii huko ilielezwa sana, na hoja iliyokuwa imetolewa ni kwamba katika pingamizi ambayo tumewekewa hakurudisha fomu za uteuzi kwa mujibu wa masharti yaliyowekwa na sheria. Sasa sisi tukabaki tunastaajabu, ndio Tume ya Uchaguzi ikatupa maelezo ya Tundu Lissu. Maelezo ya Tundu Lissu anasema kwamba anatuwekea pingamizi kwa sababu tumefuata maelekezo ya Tume ya Uchaguzi. Maelekezo ya Tume ya Uchaguzi yanaeleza kwamba uthibitisho wa msimamizi wa uchaguzi juu ya wadhamini. Wagombea wa kiti cha rais na makamu wa rais watapaswa kuwasilisha fomu za uteuzi kwa wasimamizi wa uchaguzi wa jimbo ambalo wadhamini wametoka. Wasimamizi wa uchaguzi watatakiwa kutoa uthibitisho wa wadhamini hao kwa kujaza sehemu husika katika fomu namba 8A kwa kuweka jina kamili, saini na muhuri wa msimamizi wa uchaguzi wa jimbo husika. Hizi ndio taratibu, maelekezo kwa vyama vya siasa na wagombea. Tumepewa, tumefuata hizo taratibu, lakini taratibu hizi zinatokana na sheria au kanuni za sheria ya uchaguzi, National Elections Act Caps 343 Regulations made under section 124. Kwa hiyo pana government notice imetolewa namba 402 imetolewa mwezi wa tarehe 5 mwezi wa 6 mwaka 2020. Na katika government notice hiyo kwa wagombea wa urais, hii imeandikwa Kiingereza, kuna mahala ambapo inabidi upate wadhamini, upate jina la mdhamini, anakaa maeneo gani, kadi yake, namba yake ni ipi, saini yake, mkoa na certification of returning officer. Kwa hiyo na hii kanuni hii vyama vya siasa tuliitwa.
Tukaenda kujadili, tukatoa maoni mbalimbali. Hata Chadema pia walishiriki katika kujadili kanuni za uchaguzi. Sasa katika fomu hizi kuna eneo ambalo la kupata wadhamini, na eneo la kupata wadhamini unalipeleka ukishapata wadhamini kwa msimamizi wa uchaguzi aweze kuthibitisha kwamba hao waliokudhamini wamo ndani ya daftari la wapiga kura. Lakini sitoshi, baada ya kuwa mshajaza hii na imethibitishwa na msimamizi wa uchaguzi na ndiyo imo katika National Elections Act regulations, ndizo zinavyoelekeza. Unapeleka hii fomu kwa jaji mwenyekiti wa tume. Mwenyekiti wa tume naye anatamka uthibitisho wa Tume ya Taifa ya Uchaguzi. Ile karatasi unayo hapo, iko sehemu, ni sehemu ya I, uthibitisho wa Tume ya Uchaguzi, ambaye anathibitisha mimi Semistocles Simon Kaijage, mwenyekiti wa Tume ya Taifa ya Uchaguzi, nimekagua majina yote ya walio wadhamini wagombea urais na umakamu wa rais, na ninathibitisha kwamba jumla ya wapiga kura 2000 wameandikishwa katika daftari la kudumu la wapiga kura. Anatia saini ya mwenyekiti wa Tume ya Uchaguzi, na ndio anathibitisha, ndio thibitisho la mwisho kwamba hawa waliotudhamini wamo ndani ya daftari la wapiga kura. Sasa swala, Tundu Lissu tunaambiwa ni mwanasheria na amebobea kwenye sheria. Swala unajiuliza ni hoja gani? Yaani huko unashughulika, tunaingia katika uchaguzi, kuna mambo mazito, wewe unaona kipaumbele kwenda kuweka pingamizi isiyokuwa na mashiko hata ya kisheria, kwamba unaweka pingamizi kwamba Lipumba asiwe mgombea kwa sababu amefuata maelekezo ya Tume ya Uchaguzi. Sasa sio kwamba ni peke yangu nilofuata maelekezo ya Tume ya Uchaguzi. Membe kafuata maelekezo ya Tume ya Uchaguzi, kajaza fomu kama nilivyojaza mimi hapa, lakini Tundu Lissu hakuona sababu ya kumwekea pingamizi. Alimuona kumwekea pingamizi ni Profesa Ibrahim Haruna Lipumba. Niwazi Chadema wananiogopa kwamba wanajua kigogo hiki ni mpingo hautikisiki. Sasa yeye mwenyewe sidhani hata kama alizungumza na wenzake, kwa sababu palikuwa hamna alau ingekuwa na hoja. Lakini jambo la msingi, ndugu zangu waandishi wa habari, na nyinyi muweze kulielewa hili, sisi tunagombea ujenzi wa mfumo wa demokrasi, watu waweze kuwa huru kugombea nafasi yoyote, pasiwepo vizingiti. Hizi taratibu hizi tunazikosoa kwamba ni taratibu ambazo zinaweka vizingiti vingi mno. Sasa mtu ambaye unataka kujitambua kama unadai kujenga demokrasia, wewe mwenyewe unakuwa wa kwanza kwamba unajitokeza, Tundu Lissu unajitokeza kwamba Lipumba asiwe na haki ya kugombea urais, kwamba ingekuwa yeye ana mamlaka ingezuia kabisa mimi nisigombee urais. Kwa kosa gani? Nimefuata maelekezo ya Tume ya Uchaguzi. Ni wazi hawana lengo la demokrasia. Chadema hawana lengo la demokrasia, wao wanataka tu kuingia madarakani. Kwamba tishio hapa ni Lipumba, kwa sababu tuna hoja za msingi, na ndio maana wanatafuta kila namna ya kuweza kunizuia. Lakini mbaya zaidi, Umeweka pingamizi, unaanza kupeleka katika mitandao ya kijamii kusudi watu wapate mtafaruku. Watu hawajui, wanaanza kuhisi kwamba huenda chama chetu hakitakuwa na mgombea. Lengo ni nini? Ni kuleta vurugu, kwamba watu wamejaza fomu, wamepeleka fomu, halafu unaambiwa kwamba wamewekewa pingamizi, hawakujaza fomu ipasavyo. Watu hawajui. Mimi mwenyewe nilikuwa sina habari, nimeambiwa kwenye mitandao, wanaeleza kwamba kulikoni huko, mbona tunaambiwa mmewekewa pingamizi? Sisi hatuna taarifa. Mnakuza jambo katika mitandao ya kijamii kuleta hofu, mtafaruku, kutoelewana ndani ya jamii, kwamba tayari watu walishakuwa wako wana wasiwasi kwamba hatutakuwa na mgombea urais chama cha CCM. Unaleta vurugu, unaleta fujo, wakati kuna mambo mazito ya kujipanga, ya kujenga hoja kuelekea kwenye uchaguzi mkuu. Wewe badala ya kufanya hivyo, unajenga mazingira ya kuwapa watu hofu ili vurugu iweze kutokea. Ana ajenda gani Tundu Lissu? Hebu jiulizeni waandishi wa habari. Kweli ameumizwa, amepata majeraha, na tunataka watu waliohusika wafikishwe mahakamani, lakini hatuwezi tukampata mtu kwa huruma kwamba kwa sababu ameumizwa aweze kuwa rais, wakati tayari kichwani mambo yamekuwa ni mchanganyiko. Watanzania tuwe makini, hili si jambo la utani. Ndugu zangu wa Chadema, hebu mumsaidie Tundu Lissu. Mirembe pana hospitali pale Dodoma Mirembe pale. Hebu mumsaidie kwamba asije akafanya madhara makubwa zaidi kwake na kwa taifa kwa ujumla. Unaweka pingamizi haina mashiko, inakufanya wewe na Chadema muonekana kumbe nyie hamtaki demokrasi, hamtaki watu waweze kushindana kwa hoja katika siasa zetu. Tujenge hoja. Sisi tumekuja na kauli mbiu Tanzania yenye furaha inawezekana. Tunataka tujenge hoja, Watanzania waelewe tunawezaje kuongeza mzunguko wa fedha ndani ya uchumi, tunawezaje kufanya biashara ishamiri zaidi, tunawezaje kuwawezesha vijana wapate elimu iliyo bora, waweze kuwa wajasiriamali wazuri. Haya ndiyo mambo ya msingi. Sasa badala ya kutazama mambo ambayo tuingie nayo ndani ya uchaguzi, unaenda kuweka pingamizi isiyokuwa na mashiko. Sisi baada ya kupata hii barua, nilikuwa na Mheshimiwa Magafu hapa, mkurugenzi wetu wa sheria, tukaijibu ile pingamizi. Na pingamizi haina mashiko. Sasa wakati mwingine mtu unalewa kule kudhani unajua, mpaka unaacha mambo muhimu. Hebu nielezeni, hebu ndugu zangu waandishi wa habari, hivi palikuwa na wewe unahitaji kujenga demokrasia. Sisi tuliingia katika Umoja wa Katiba ya Wananchi UKAWA kuunga mkono rasimu ya Jaji Warioba kwa misingi kwamba rasimu ile ina misingi mizuri ya kujenga demokrasi, watu waweze kuwa na uhuru wa kugombea nafasi za uongozi na wananchi waweze kuwachagua. Leo Tundu Lissu na Chadema wanatafuta njia ya kuwazuia wananchi wasipate fursa ile ya kidemokrasia ya kugombea nafasi na kuwaacha wapiga kura waweze kufanya maamuzi. Kwa hiyo naomba ndugu zangu waandishi wa habari, tulielewe hili, hawa hawana nia njema, hawana nia njema. Kwa hiyo kama hawana nia njema, hawahitaji kuingia katika swala la uchaguzi. Tujenge hoja kwa wananchi, wananchi waweze kujipigia kura. Nimesikitishwa, nimefadhaishwa na maamuzi ya Tundu Lissu kuweka pingamizi hii, na nadhani kwamba kwa sababu Yeye ndio mjuaji, hata wenzake wameshindwa kumshauri kwamba hili pia unajimaliza kisiasa, linakujengea taswira gani? Wewe unaweka pingamizi kwa madai ya kwamba Lipumba kafuata maelekezo ya tume, na wewe unadai kwamba maelekezo ya tume hayo ni batili, lakini maelekezo ya tume yanatokana na kanuni, na kanuni hizi zilijadiliwa. Kwa hiyo kama nani Chadema waliona hizi kanuni si sahihi, ungeweza kuzipinga mahakamani. Wewe mwenyewe umeenda umejiandikisha, umekuwa mgombea urais kwa kufuata maelekezo hayo hayo, halafu unaweka pingamizi. Hebu tutazame haya madhara aliyoyapata, yanaweza kuwa ni madhara makubwa. Tunamtakia kila la heri aweze kupona, lakini isiwe tena iwe sababu ya kuja kutuvuruga. Chadema wengepima kwamba huyu bwana mambo ambayo yamemkuta ni makubwa, huenda hata network inaweza ikawa imeshughulikiwa. Sasa utazame upana wa mambo. Tunatafuta kujenga nchi, tusitazame huruma katika kuweza kuja kuiongoza nchi. Tayari ushaona hizi dalili za wazi hizi. Kwa hiyo ndugu waandishi wa habari, nilikuwa nawajulisha tu na muweze kuliweka hili vizuri. Hakuna sababu ya msingi. Unajimaliza wewe mwenyewe kwamba kama wewe unataka demokrasia ya kweli, kwa nini uweke pingamizi? Mimi nimeingia katika shughuli hizi toka 1995. Wengine labda mlikuwa hata hamjazaliwa. 95 tulikuwa na wagombea wanne. Katika hizi zikuthibitisha, ilikuwa lazima uthibitishwe na wapiga kura. Tulitazama orodha wapiga kura kutoka Pemba, wametiliwa saini kwa dole gumba. Ndugu zangu wa Pemba akasema hawa tunawajua, wanajua kusoma na kuandika, sio watu wa kutia dole gumba hapa, tuweke pingamizi. Nikasema hapana, sisi tunahitaji pawepo na demokrasia. Hatuwezi sasa sisi tukawa watu wa kuweza kuweka pingamizi wengine wasipate fursa ya kugombea. Tunachohitaji iwe rahisi kwa kila Mtanzania mwenye sifa aweze kugombea pasiwe na masharti magumu ya kuweza kukamilisha utaratibu wa kugombea. Lakini wenzetu Chadema wanatumia hizi hizi kanuni ambazo tunasema ni mbovu hizo kuzuia Lipumba asigombee urais. Nashukuru tumejibu tume. Tume wameitazama wakaona haina mashiko hoja, na wametujulisha kabisa kwamba mimi ni mgombea halali na Bi Hamida hapa mgombea mwenza halali, tumekamilisha masharti ya uteuzi. Sasa tunajipanga tu kujenga hoja za msingi. Hali ya kimaisha ni ngumu, vijana wamesema vyuma vimekaza, grisi ya kulegeza vyuma vilivyokaza ni sera za haki sawa na furaha kwa wote. Mheshimiwa Magafu ndio mtaalamu wa mambo ya sheria. Kama pana nyongeza yoyote naomba nikujulishe. Kujaza wadhamini katika mikoa 10, alau miwili ikiwa ya Zanzibar. Tulichukua zile fomu tukazipeleka Tume ya Uchaguzi ili waweze kuzipitia, na ndivyo walivyotuelekeza, kama mnataka zileteni fomu tuzipitie, tuone kama kuna makosa yoyote ambayo mnaweza kusahihisha. Na kweli tulizipeleka, na kwa bahati fomu zile zote zilikuwa zimejazwa vizuri, ila palikuwa na kasoro moja kidogo katika fomu ambazo tulikwenda kuapa kula kiapo kwa jaji. Kuna ukurasa mmoja ulikuwa haujajazwa, haujatiwa saini. Kwa hiyo ikatubidi tuchukue hatua pamoja, tuko Dodoma na jaji ambaye alituwezesha kuweza kula kiapo alikuwa Dar es Salaam. Ilibidi nimtume kijana Mohamed aje mpaka Dar es Salaam usiku na Akawa anamsubiri, ikaenda kurekebishwa na akaweza kutumia usafiri usiku ule ule kuweza kuzirejesha. Kwa hiyo tumerejesha fomu, fomu zimekaguliwa, fomu zimethibitishwa kwamba tumetimiza masharti, tukateuliwa kuwa wagombea. Sasa ilikuwa mimi nirudi jana, lakini nikasema ngoja tusubiri mpaka shughuli zote ziweze kukamilika. Baadaye ikawa imetokea ruma, sio ruma yake, mitandao ya kijamii tunafahamishwa kwamba tumewekewa pingamizi. Sisi hili na hili hatuna kama tumewekewa pingamizi, kwamba Tundu Lissu katuwekea pingamizi. Tukaenda tume ya uchaguzi kama saa 11, 12 jioni kucheki, je, pana pingamizi yoyote? Kufika kule tukaambiwa kwamba kweli Tundu Lissu kaweka pingamizi ya uteuzi wa kuwa mgombea urais. Sasa na kwenye mitandao ya kijamii huko ilielezwa sana, na hoja iliyokuwa imetolewa ni kwamba katika pingamizi ambayo tumewekewa hakurudisha fomu za uteuzi kwa mujibu wa masharti yaliyowekwa na sheria. Sasa tukabaki tunastaajabu, ndio Tume ya Uchaguzi ikatupa maelezo ya Tundu Lissu. Maelezo ya Tundu Lissu anasema kwamba anatuwekea pingamizi kwa sababu tumefuata maelekezo ya Tume ya Uchaguzi. Maelekezo ya Tume ya Uchaguzi yanaeleza kwamba uthibitisho wa msimamizi wa uchaguzi juu ya wadhamini. Wagombea wa kiti cha rais na makamu wa rais watapaswa kuwasilisha fomu za uteuzi kwa wasimamizi wa uchaguzi wa jimbo ambalo wadhamini wametoka. Wasimamizi wa uchaguzi watatakiwa kutoa uthibitisho wa wadhamini hao kwa kujaza sehemu husika katika fomu namba 8A kwa kuweka jina kamili, saini na muhuri wa msimamizi wa uchaguzi wa jimbo husika. Hizi ndio taratibu, maelekezo kwa vyama vya siasa na wagombea. Tumepewa, tumefuata hizo taratibu, lakini taratibu hizi zinatokana na sheria au kanuni za sheria ya uchaguzi, National Elections Act Caps 343 Regulations made under section 124. Kwa hiyo pana government notice imetolewa namba 402 imetolewa mwezi wa tarehe 5 mwezi wa 6 mwaka 2020. Na katika government notice hiyo kwa wagombea wa urais, hii imeandikwa Kiingereza, kuna mahala ambapo inabidi upate wadhamini, upate jina la mdhamini, anakaa maeneo gani, kadi yake, namba yake ni ipi, saini yake, mkoa na certification of returning officer. Kwa hiyo na hii kanuni hii vyama vya siasa tuliitwa tukaenda kujadili, tukatoa maoni mbalimbali. Hata Chadema pia walishiriki katika kujadili kanuni za uchaguzi. Sasa katika fomu hizi kuna eneo ambalo la kupata wadhamini, na eneo la kupata wadhamini unalipeleka ukishapata wadhamini kwa msimamizi wa uchaguzi aweze kuthibitisha kwamba hao waliokudhamini wamo ndani ya daftari la wapiga kura. Lakini sitoshe, baada ya kuwa mshajaza hii na imethibitishwa na msimamizi wa uchaguzi na ndiyo imo katika National Elections Act regulations, ndizo zinavyoelekeza. Unapeleka hii fomu kwa jaji mwenyekiti wa tume. Mwenyekiti wa tume naye anatamka uthibitisho wa Tume ya Taifa ya Uchaguzi. Ile karatasi unayo hapo, Iko sehemu, ni sehemu ya I, uthibitisho wa Tume ya Uchaguzi, ambaye anathibitisha mimi Semistocles Simon Kaijage, mwenyekiti wa Tume ya Taifa ya Uchaguzi, nimekagua majina yote ya walio wadhamini wagombea urais na umakamu wa rais, na ninathibitisha kwamba jumla ya wapiga kura 2000 wameandikishwa katika daftari la kudumu la wapiga kura. Anatia saini ya mwenyekiti wa Tume ya Uchaguzi, na ndio anathibitisha, ndio thibitisho la mwisho kwamba hawa waliotudhamini wamo ndani ya daftari la wapiga kura. Sasa swala, Tundu Lissu tunaambiwa ni mwanasheria na amebobea kwenye sheria. Swala unajiuliza ni hoja gani? Yaani huko unashughulika, tunaingia katika uchaguzi, kuna mambo mazito, wewe unaona kipaumbele kwenda kuweka pingamizi isiyokuwa na mashiko hata ya kisheria, kwamba unaweka pingamizi kwamba Lipumba asiwe mgombea kwa sababu amefuata maelekezo ya Tume ya Uchaguzi. Sasa sio kwamba ni peke yangu nilofuata maelekezo ya Tume ya Uchaguzi. Membe kafuata maelekezo ya Tume ya Uchaguzi, kajaza fomu kama nilivyojaza mimi hapa, lakini Tundu Lissu hakuona sababu ya kumwekea pingamizi. Alimuona kumwekea pingamizi ni Profesa Ibrahim Haruna Lipumba. Niwazi Chadema wananiogopa, kwamba wanajua kigogo hiki ni mpingo hautikisiki. Sasa yeye mwenyewe sidhani hata kama alizungumza na wenzake, kwa sababu palikuwa hamna alau ingekuwa na hoja. Lakini jambo la msingi, ndugu zangu waandishi wa habari, na nyinyi muweze kulielewa hili, sisi tunagombea ujenzi wa mfumo wa demokrasi, watu waweze kuwa huru kugombea nafasi yoyote, pasiwepo vizingiti. Hizi taratibu hizi tunazikosoa kwamba ni taratibu ambazo zinaweka vizingiti vingi mno. Sasa mtu ambaye unataka kujitambua kama unadai kujenga demokrasia, wewe mwenyewe unakuwa wa kwanza kwamba unajitokeza, Tundu Lissu unajitokeza kwamba Lipumba asiwe na haki ya kugombea urais, kwamba ingekuwa yeye ana mamlaka ingezuia kabisa mimi nisigombee urais. Kwa kosa gani? Nimefuata maelekezo ya Tume ya Uchaguzi. Ni wazi hawana lengo la demokrasia. Chadema hawana lengo la demokrasia, wao wanataka tu kuingia madarakani, kwamba tishio hapa ni Lipumba kwa sababu tuna hoja za msingi, na ndio maana wanatafuta kila namna ya kuweza kunizuia. Lakini mbaya zaidi, umeweka pingamizi, unaanza kupeleka katika mitandao ya kijamii kusudi watu wapate mtafaruku. Watu hawajui, wanaanza kuhisi kwamba huenda chama chetu hakitakuwa na mgombea. Lengo ni nini? Ni kuleta vurugu, kwamba watu wamejaza fomu, wamepeleka fomu, halafu unaambiwa kwamba wamewekewa pingamizi, hawakujaza fomu ipasavyo. Watu hawajui. Mimi mwenyewe nilikuwa sina habari, nimeambiwa kwenye mitandao, wanaeleza kwamba kulikoni huko, mbona tunaambiwa mmewekewa pingamizi? Sisi hatuna taarifa. Mnakuza jambo katika mitandao ya kijamii kuleta hofu, mtafaruku, kutoelewana ndani ya jamii, kwamba tayari watu walishakuwa wako wana wasiwasi kwamba hatutakuwa na mgombea urais chama cha CUF. Unaleta vurugu, unaleta fujo, wakati kuna mambo mazito ya kujipanga, ya kujenga hoja kuelekea kwenye uchaguzi mkuu. Wewe badala ya kufanya hivyo, unajenga mazingira Na kuwapa watu hofu ili vurugu iweze kutokea. Ana ajenda gani Tundu Lissu? Hebu jiulizeni waandishi wa habari. Kweli ameumizwa, amepata majeraha, na tunataka watu waliohusika wafikishwe mahakamani, lakini hatuwezi tukampata mtu kwa huruma kwamba kwa sababu ameumizwa aweze kuwa rais, wakati tayari kichwani mambo yamekuwa ni mchanganyiko. Watanzania tuwe makini, hili si jambo la utani. Ndugu zangu wa Chadema, hebu mumsaidie Tundu Lissu. Mirembe pana hospitali pale Dodoma Mirembe pale. Hebu mumsaidie kwamba asije akafanya madhara makubwa zaidi kwake na kwa taifa kwa ujumla. Unaweka pingamizi haina mashiko, inakufanya wewe na Chadema muonekana kumbe nyie hamtaki demokrasi, hamtaki watu waweze kushindana kwa hoja katika siasa zetu. Tujenge hoja. Sisi tumekuja na kauli mbiu Tanzania yenye furaha inawezekana. Tunataka tujenge hoja, Watanzania waelewe tunawezaje kuongeza mzunguko wa fedha ndani ya uchumi, tunawezaje kufanya biashara ishamiri zaidi, tunawezaje kuwawezesha vijana wapate elimu iliyo bora, waweze kuwa wajasiriamali wazuri. Haya ndiyo mambo ya msingi. Sasa badala ya kutazama mambo ambayo tuingie nayo ndani ya uchaguzi, unaenda kuweka pingamizi isiyokuwa na mashiko. Sisi baada ya kupata hii barua, nilikuwa na Mheshimiwa Magafu hapa, mkurugenzi wetu wa sheria, tukaijibu ile pingamizi. Na pingamizi haina mashiko. Sasa wakati mwingine mtu unalewa kule kudhani unajua, mpaka unaacha mambo muhimu. Hebu nielezeni, hebu ndugu zangu waandishi wa habari, hivi palikuwa na wewe unahitaji kujenga demokrasia. Sisi tuliingia katika Umoja wa Katiba ya Wananchi UKAWA kuunga mkono rasimu ya Jaji Warioba kwa misingi kwamba rasimu ile ina misingi mizuri ya kujenga demokrasi, watu waweze kuwa na uhuru wa kugombea nafasi za uongozi na wananchi waweze kuwachagua. Leo Tundu Lissu na Chadema wanatafuta njia ya kuwazuia wananchi wasipate fursa ile ya kidemokrasia ya kugombea nafasi na kuwaacha wapiga kura waweze kufanya maamuzi. Kwa hiyo naomba ndugu zangu waandishi wa habari, tulielewe hili, hawa hawana nia njema, hawana nia njema. Kwa hiyo kama hawana nia njema, hawahitaji kuingia katika swala la uchaguzi. Tujenge hoja kwa wananchi, wananchi waweze kutupigia kura. Nimesikitishwa, nimefadhaishwa na maamuzi ya Tundu Lissu kuweka pingamizi hii, na nadhani kwamba kwa sababu yeye ndio mjuaji, hata wenzake wameshindwa kumshauri kwamba hili pia unajimaliza kisiasa, linakujengea taswira gani? Wewe unaweka pingamizi kwa madai ya kwamba Lipumba kafuata maelekezo ya tume, na wewe unadai kwamba maelekezo ya tume hayo ni batili, lakini maelekezo ya tume yanatokana na kanuni, na kanuni hizi zilijadiliwa. Kwa hiyo kama nani Chadema waliona hizi kanuni si sahihi, wangeweza kuzipinga mahakamani. Wewe mwenyewe umeenda umejiandikisha, umekuwa mgombea urais kwa kufuata maelekezo hayo hayo, halafu unaweka pingamizi. Hebu tutazame haya madhara aliyoyapata, yanaweza kuwa ni madhara makubwa. Tunamtakia kila la heri aweze kupona, lakini isiwe tena iwe sababu ya kuja kutuvuruga. Chadema wengepima kwamba huyu bwana mambo ambayo yamemkuta ni makubwa, huenda hata network inaweza ikawa imeshughulikiwa. Sasa Utazame upana wa mambo. Tunatafuta kujenga nchi, tusitazame huruma katika kuweza kuja kuiongoza nchi. Tayari ushaona hizi dalili za wazi. Kwa hiyo ndugu waandishi wa habari, nilikuwa nawajulisha tu na muweze kuliweka hili vizuri. Hakuna sababu ya msingi. Unajimaliza wewe mwenyewe kwamba kama wewe unataka demokrasia ya kweli, kwa nini uweke pingamizi? Mimi nimeingia katika shughuli hizi toka 1995. Wengine labda mlikuwa hata hamjazaliwa. 95 tulikuwa na wagombea wanne. Katika hizi zikuthibitisha, ilikuwa lazima uthibitishwe na wapiga kura. Tulitazama orodha wapiga kura kutoka Pemba, wametiliwa saini kwa dole gumba. Ndugu zangu wa Pemba akasema hawa tunawajua, wanajua kusoma na kuandika, sio watu wa kutia dole gumba hapa, tuweke pingamizi. Nikasema hapana, sisi tunahitaji pawepo na demokrasia. Hatuwezi sasa sisi tukawa watu wa kuweza kuweka pingamizi wengine wasipate fursa ya kugombea. Tunachohitaji iwe rahisi kwa kila Mtanzania mwenye sifa aweze kugombea pasiwe na masharti magumu ya kuweza kukamilisha utaratibu wa kugombea. Lakini wenzetu Chadema wanatumia hizi hizi kanuni ambazo tunasema ni mbovu hizo kuzuia Lipumba asigombee urais. Nashukuru tumejibu tume. Tume wameitazama wakaona haina mashiko hoja, na wametujulisha kabisa kwamba mimi ni mgombea halali na Bi Hamida hapa mgombea mwenza halali, tumekamilisha masharti ya uteuzi. Sasa tunajipanga tu kujenga hoja za msingi. Hali ya kimaisha ni ngumu, vijana wamesema vyuma vimekaza, grisi ya kulegeza vyuma vilivyokaza ni sera za haki sawa na furaha kwa wote.
Za kimichezo, burudani, habari za kisiasa, hey, zote zinapatikana ndani na Sterlingi wetu Dani Kaboma, Sterlingi wetu wa Icon TV, Sterlingi wetu Dani Kaboma na Sterlingi wetu wa Icon TV, wote tufate
Icon TV.
Asema wote tufate Icon TV, wote tufate Icon, yeah.
Icon TV.
Na namwombea dua Dani na timu mzima ya Icon TV. Mwenyezi Mungu aoneshe njia, aoneshe fursa, wapate vifaa bora, Dani aweze kuwa na watendaji zaidi, Icon TV iwe brandi kubwa, isambae nchi nzima, iwe chombo kikubwa, na sisi tutashirikisha zaidi.